Waziri, mradi huu ulihusisha ujenzi wa DP 17, ujenzi wa tenki lenye lita 225,000. Kazi zote zimekamilika hadi sasa, utekelezaji uko asilimia 99 na tayari umeshaanza kutoa huduma kwa wananchi.
Hapa kulikuwa na kero kubwa sana ya maji. Wananchi hawa kazi yao kubwa ilikuwa ni kupata maji mabondeni kule, maji machafu, wanakutana na majoka. Sasa mradi huu unakwenda kunufaisha wananchi. Umetajwa na mtaalamu wetu 27,721 wateja wa awali, wataongezeka zaidi. Tumejenga DP 17 na zimekamilika. Huu mradi tulipo leo sasa hapa ni mradi kati ya miradi minane mipya. Makofi kwa Dr. Samia. Ni mradi umeambiwa wa bilioni 1.6. Kufikishia shukurani kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mambo makubwa anayotufanyia Watanzania. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Kuna mfumo mpya wa malipo wa jumuiya za watumiaji maji, kwamba sasa hivi tapata bili kwa malipo ili watu waweze kuchangia na huduma ziendelee kuwa bora, unaitwa GePG. Wakati mwingine hizi jumuiya huku chini, kwa maana ya jumuiya ya Bwanga imepata hitilafu, aidha jumuiya inatumia maji kwa maana ya umeme kulipia, umeme umekata, huduma imesitishwa, utaratibu unachukua muda mrefu, michakato iende kwa DM, iende kwa RM, iende mpaka makao makuu, mpaka maji yapatikane, italeta adha. Changamoto ambazo zimejitokeza kwa kipindi hichi, kwa maana ya mfumo huu wa malipo, twendeni tukazishughulikie. Katibu mkuu upo, ekeni mfumo rahisi kwamba fedha ziingie katika huo mfumo sawa, lakini zinapohitajika kwa ajili ya marekebisho ama utoaji wa huduma, basi upatikanaji wake uwe rahisi. Tusije tukaweka mifumo badala ya kuleta ahueni inaleta changamoto na inaleta chuki kwa taasisi. Kwa hiyo haya ndio maelekezo yafanyiwe kazi, wananchi hawa waendelee kunufaika matunda na kazi nzuri ambayo inafanywa na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan.